Kufuatia kauli ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango aliyoitoa Januari 18 akiwa mkoani Shinyanga juu ya utelekezaji wa familia na watoto, ambapo aliwataka wazazi kuachana na vitendo hivyo bali wawajibike katika malezi ya watoto wao.
Lakini nitumie pia nafasi hii kuwaomba sana watu wazima na hasa wanaume. Nimesikia tatizo kubwa sana la kutelekeza akina mama na watoto. Acheni, wala hata haimpendezi Mungu. Watoto hawa ndio watakuwa viongozi, watoto hawa watakuwa ndio wataalamu wa kesho. Msiwatelekeze akina mama. Tinde oye! Na mheshimiwa mbunge ameniambia hili ni tatizo mkoa mzima. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Acheni kukimbia akina mama, ni dhambi kubwa. Sishiriki nao tu mahaba alafu mnatupa hapo na watoto zawadi ya Mungu.
Wasafi Media imefika hadi katika kijiji cha Ng'wang'osha, kata ya Nyamalogo, wilayani Shinyanga na kukutana na familia ya Bibi Joyce Robert, bibi aliyetelekezewa wajukuu 6 akiwa na watoto 5 na kufanya kuwa na idadi ya watoto 11, huku wazazi wa watoto hao kutokomea pasipojulikana.
Kwa ameondoka, alikuwa safarini. Nikamuuliza huyu mtoto vipi ameleta kwangu au bibi yake kabisa? Mimi na mimi hapa niko mimba na mtoto tena, sasa hivi nina mtoto mdogo. Nilipozaa nilitoa malalamiko, ila babu yake mzaa mama aliitwa akakataa, mimi sina hapa, mimi nimenunuliwa. Na jamani, saidieni huyu mtoto. Nitawalaje wakati wamefika watoto wawili wa kwangu na huyu, wakati tena huyu ni mgonjwa? Walikataa. Nina watoto sita. Mimi mama yao sifahamu, labda babu yao anafahamu, baba yake na mama. Si ameshaolewa na mali alichukua, tunasikiaga hivyo. Bulaya aliletwa na miaka 3. Leo ana mwaka mzima, leo ni miaka 4. Ninaishi nao mpaka leo hii. Ila Bulaya ameletwa ni mgonjwa.
Mimi kama mtendaji, kwa upande wetu sisi tunalifuatilia kwa ukaribu hilo tukio, na mpaka hivi sasa mimi pamoja na mtendaji wa kata tuko kwenye harakati za kumtafuta mama mzazi wa yule mtoto ili tujue ni wapi alipo, kwa sababu kwa tetesi za chini chini tunazozisikia ameolewa. Kwa hiyo tunatafuta tujue ameolewa wapi. Baada ya hapo tukishampata achukue wajibu wa kumlea mtoto wake.
Afisa ustawi wa jamii wilayani humo anaeleza hatua walizochukua ili kuinusuru familia ya bibi huyo, huku wadau wa kupinga vitendo vya ukatili mkoani Shinyanga wanabainisha licha ya elimu kutolewa dhidi ya vitendo hivyo, lakini bado imekuwa ni changamoto kubwa.
Wanakosa huduma nzuri ya kutoa kwa yule mtoto kwa sababu ya ukubwa wa familia. Wameeleza kwamba yule mtoto ambaye kwa sasa ndo mgonjwa, ni mgonjwa utapiamlo, aliletwa na wenzake watano, akawa ametelekezewa na kijana ambaye kimsingi ni mtoto wa babu huyo mtoto. Sawa. Baba wa mtoto alishatelekeza watoto kwa baba yake ambao ni babu. Then mke, amini mama mzazi wa wale watoto naye alishakimbia na ameolewa kusikofahamika. Tunafanya ufuatiliaji kujua ni wapi. Unaona, kwa mzigo mkubwa wa familia na mtu katika familia ile, mtu mwenye nguvu ya kutafuta na kuilea ile familia ni mmoja tu, ambaye ndo huyo babu anayeshughulika hata na hako katoto kanakoumwa kule hospitali.
Tunazidi kuisisitiza jamii. Maisha ni magumu kweli, lakini kama maisha ni magumu kwetu sisi wazazi, wale watoto tunaowatelekeza tunamtelekezea nani na tunamwachia nani, na wao maisha mazuri watayapata wapi? Kwa hiyo hata kama maisha ni magumu, kama wazazi tusimame kwenye nafasi zetu, tulee watoto wetu, hata hicho kidogo tunachokipata tuende nacho. Changamoto ya kutelekeza watoto Inasababisha pia ukatili kwa watoto.
Wito wetu ambao tunaweza tukasisitiza katika jamii, kwanza ni kuacha hii tabia ya kutelekeza watoto. Madhara ni makubwa. Sawa, eh? Hicho cha kwanza. Lakini pia hizi familia ambazo zinakuta zinaingia kwenye mazingira ambayo wametelekezewa watoto, basi waishirikishe serikali, walifike serikalini, watoe taarifa ili serikali isaidie kufanya utatuzi, kuliko kama ilivyokuwa vile kwamba wamekaa kimya, wananung'unika tu ndani, mtoto wetu amezaa watoto huku amekuja kututelekezea, hapatikani kwenye simu zaidi ya mwaka moja na nusu, haji hata kutusalimia, hatumi hata pesa matumizi, wanakaa nyumbani wananung'unika. Matokeo yake ni kwamba tunakuja kuathiri watoto kama ambavyo mtoto ameathirika katika familia ile.
Kutoka hapa kata ya Nyamalogo wilayani Shinyanga mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.